Mimi nilikuwa nimetoka sokoni, nikaenda kwa bucha, nikaangalia hiyo matumbo, nikasema hii si mzuri, nikaenda nyumbani. Kufika nashangaa fumbi kwa boma iko vile nakuanga. Sasa nashangaa mbona kiatu moja iko juu ya mabati.
Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah, na kama kawaida, yes, mtoto wa kiume, kazi namna gani?
Mimi ni Mtala the Voice. Fresh konki, nasimama imara.
Piga vitu eh? Hmm? Umekula nini hivi?
Mazagazaga tu.
Mtoto nasikia unakula mboga safi siku hizi. Anyway, nilimaanisha mchicha. Sije ukaanza kufikiria zaidi hapo wewe, ukaniletea shida wewe.
Unanipata?
Eh, nimekupata sana.
Hebu nishangae unajua gani ile misijui.
Kuna kitu ambacho najua na wewe ukijui.
Labda alikuwa naota. Kumbe unajua.
So Bwana Mutala, leo ningependa tuzungumzie kitu ambacho watu wengi tu of course wanapenda, wanajua wameyapitia, lakini hawataki shishu sawa, hawataki stress, so hawataki maneno.
Nataki maneno.
Kuna uhusiano ambao huzua mhemko sana, uhusiano wa msichana anayeolewa na mother in law.
Aha. Yeah, very true.
Yeah? Huu uhusiano nakwambia ni one of the most complicated relationships ever, because unajua mtoto wa kike umetoka kwenu ulikotoka, unakuja kuchukua mtoto wa kiume, alafu bas, enemy number one designated, mama mkwe.
Unakutana mama mkwe. Unapagawa.
Hey, unasema hapana, mimi niliolewa na mtu ama inakuwa kwaje?
Changanyikiwa ubongo na ganda.
Na let me tell you on a very serious note, kuna mama wakwe, mother in laws, ambao wametengeza ndoa za wanao na waliovunja ndoa za wanao.
Kabisa kweli.
Kuna wanawake ambao wameshindwa kuishi katika ndoa kwa sababu ya experiences walizopata katika mikono ya mother in law na sisters. Unajua, of course mother in law akiwa wicked, sisters in law pia ndo same same, inakuwa noma, wapata tabu sana, inakuwa issue sana.
Utakuja yani utapata tabu nakwambia.
So leo tunachanganua hilo na tunawashauri wanawake mostly ambao wameolewa na ambao hawajaolewa na wanaume pia, ni vipi ya kuweza kudeal na mother in law.
Mama mkwe.
Mother in law, mama mkwe tunawaheshimu sana, ni mama zetu by the way, lakini sasa ni mama zetu.
Si mama watu wengine. Unajua mama yako ni mama mkwe mwingine. Mama yako pia ni mama mkwe.
Mama yako ni mama mkwe wa mtu. Hii podcast inaweza kutuweka kwa shida, lakini liwe liwalo, kazi lazima ipige.
Ifanyike bana.
Inaweza kuleta shida. Alafu by the way, ushaijua ati your wife kama utaoa siku moja, mkeo pia atakuwa mama mkwe siku moja.
Ah, kweli.
Imagine, that's how serious it is. Even your daughter will be a mother-in-law someday. So this podcast is not just about the current mother-in-laws, our mothers, but pia ni kuhusu future mother-in-laws na potential mother-in-laws.
Mama. Mother-in-laws, yeah.
Dada zetu siku moja watakuwa mother-in-laws. So right now wanaweza kujiona ni kama hao ndio victims wako huu upande wa daughters ambao watakwenda kuolewa katika maboma ya watu, but siku zijazo, miaka ijayo, hii podcast itakuwa inaweza kuapply kwao kama mothers in law wakati huo na vitu kama hizo.
Tutakuwa kina makulukulu za boma. Ali nitaka kusema wasima huru. Ali ule wa kusema.
So mothers in law ni watu ambao hukupigia simu mwanzoni kama mtoto wa kike wakati unafanya mahusiano na mtoto wao wa kiume. Msichana wangu, habari?
Uko aje?
Habari ya Nairobi?
Vyema.
Nimefurahi sana eh. Utakuja kutuona lini huku Busia?
Kucha shamba kubwa bana. Hata sijui utafanyaje mai. Kucha tu kweli.
Vitu
Saidia kubeba maji.
kubeba maji utupikie huku tuko lonely. Yani basi mpaka mwenyewe mtoto wa kike unasema basi hii posa ya Juma ikija wakati wote, mimi sina budi, naenda bana.
Napendwa. Mimi naenda bebadi mkeka.
Mother in law amekubali na ameitikia, inakuwa vizuri sana. Na kwa sababu pia ni watu muhimu sana katika maisha ya watoto wao, because unasikia mwanamume pia wanawake wako worried, Mutala, tukienda mamako atanikubali? They are not even worried about your dad and your sisters and your brothers. The first person they are usually worried about and they want to impress most pale mwanzoni ni mama.
Mama. Ni mama.
So wale wasichana werevu wanaanza kukuuliza kuhusu mamako, anachopenda ni mtu aina gani na ABCD, anajua vile ataweza kumhandle na nini. Lakini licha ya uzuri wa watoto wanaokuja katika ndoa za watu na ABCD, mothers in law nao wanabadilika, wanageuka kama radi.
Ni kama mvua ya huko Ol Kalou. Mvua ya huko haikuji na mawingu. Hivi unaona jua linawaka kidogo hivi, mtoto unanyeshewa tepetepe vibaya sana.
Kwanza mtoto akuwe first born hivi na ni kijana pekee.
Na bahati mimi si kijana pekee. Hapo kwa first born ndo tatizo sasa. Sasa inakuwa kazi.
Source of income imeenda. Divide wazee.
Hivyo ndo jamani nilisikia wakisema mitandaoni. Chawi ni nini? Ati this is witchcraft. When you just marry like this and you don't send your people money, they don't blame you.
Wana blame mke wako.
They blame your wife. That's what happens, naambiwa sasa vitu kama hivyo.
Huyo kuna kitu tu amemfanyia. Kuna mimi sijui, sijasema tunajua, lakini kuna kitu tu.
Ati sijasema tunajua.
Na wewe tuseme kama dadako sasa hivi ameoleka, alafu ule mume wake anawatumia mazawadi hivi vitu, malaika jamani, mzuri, lakini kikwa vice versa hapana.
Mzuri sana. Vice versa, bure.
Na nilikuambia kuna kitu tu, mimi sijasema kitu, lakini kuna kitu.
Kuna kitu. Mimi nimezungumza na wanawake wengi sana ambao wameolewa, na vile vile kabla ya hii podcast nikifanya matayarisho, unachukua maoni ya watu tu, mnazungumza mazungumzo tu ya kawaida. So how is your relationship with your mother in law na vitu kama hivyo. Mtu anafunguka anakuambia. Wengi wameniambia uhusiano hujakuwa mzuri siku zote, lakini mara nyingi mambo especially kama hawajathibiti yamevuka mipaka na yakaingia katika sehemu nyingine. Wanaume wana jukumu kubwa sana because mwanamume usipoweka mipaka basi wewe ndio utaamua ule uhusiano utakwendaje kutoka ule mwanzo hadi mwisho.
Hey.
Wanawake wengine wamenishangaza, wanasema kando na shetani number one, number two,
Mother In law.
Akimutala usiseme hivyo. Hapo kuna kazi.
Lakini unajua kitu kimoja ambacho watu hawajui, unajua msichana like kwao amelelewa na taratibu fulani, labda ametoka labda jamii tofauti na vile labda ya kwenyu, wamelelewa namna fulani, wanajua kitu fulani wanataka kufanya hivi, labda kulingana na utaratibu wao na desturi zao.
Zao.
Unapata kwenyu pia ni tofauti, na kama hawajaelewana na hawajui utofauti kwamba huyo huku au anafanya hivi, kila mtu anadhani this is right, ule mwingine is wrong.
Kuna desturi tofauti. Fanya hivi. Oh, everyone is feeling
Lakini kama mtu utakuja we appreciate one another, unajua hawa wanafanya hivi, sisi tunafanya tofauti kidogo, lakini tunaweza fanya hivi, yani kukua to strike a common equivocal, inakuwa vizuri sana.
fanya hivi, inakuwa
Lakini kila mtu ana ubabe juu, kunguru wa mwewe.
inakuwa no. Sasa wewe kama msichana ambaye umeolewa katika boma na unakutana na mother in law, number one, unafaa kuzungumza na mother in law. Zungumza naye. Kuna wanawake wanaogopa sema hapana, mimi sitaki mazoea na mother in law, sitaki kuzungumza naye. Wengi wanaogopa kwa sababu hutaki ugomvi, hutaki kumjua vizuri.
Lakini it's very fundamental kabisa, very important.
Mwambie kwamba unajua kwamba bwanako ni mtoto wako na itakuwa vigumu yeye kuzoea kwamba mapenzi yake sasa yamegawanywa. Anakupenda kama mamake na vile vile, lakini anakupenda wewe sasa kama mke wake. So have a discussion with them, an open discussion, mzungumze, mwelewane. Sasa unajua tatizo jingine ni kwamba watu wanaweka mabifu. Uhusiano wa msichana aliyeolewa na mother in law, mabifu watu
Bata mzinga yani.
jamaa wasemi kitu, ni kukasirikiana. Inakuwa kazi sana. Kitu cha pili, Bwana Mutala, kwamba wewe kama spouse, wewe kama mwanamume, wewe ndio unafaa uset boundaries. Unafaa kujua ni wakati gani wa kumprotect mkeo na ni wakati gani wa kumreproach mama yako and vice versa. Usije ukafikiri ati kwa sababu sasa mamako ni mamako ati huwezi kumwambia ukweli, especially sema wanaofanya makosa, basi ukamwona huyu mtoto wa kike anaonekana ameonewa. Because jua yeye ni mtoto wa mtu pia, ametoka kwao, amesacrifice vingi sana, amekuja kwenu.
Vingi.
Sasa wewe na mamako mkianza kugang up na ABCD, my friend, unafanya mtu anaanza kufikiria uwili kuhusu
Hata anaweza kuacha. Unajua wanawake ni watu ambao wana tabia ya kuacha vitu. Kama aliacha ndugu zake, akaacha baba yake, akaacha kuja kwenye.
Akaacha babake, akaacha mamake, akaja kwenu. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? My friend. Ukuja hapo kumwahidi mtu wa uongo, wewe ni nani? Utaachwa.
Utaachwa.
So kama mwanamume kuwa na huo ujasiri na wisdom ya kuweza kubalance it out, kuweza kuset boundaries. Jua mama yako anaweza kufika hiki kiwango, but at the same time pia wewe na mkeo mna maisha yenu ambayo mnapiga hatua mbele.
Mnafaa kuendelea hatua mbele.
Because naambiwa wanawake wanaogopa sana wakisikia ati you're a mama's boy. Wajua mimi ni mama's boy, lakini bado niko very strict na nimeunda to this date my mother calls me baby boy. You get it?
Au unatutisha tisha tu kiko hapa mjini, babe dume. Kikaa kijijini.
No, lakini
Hapo kibuyu cha maji
Lakini unajua tu kuset boundaries.
Bado nakata mboga.
But funny enough, anaheshimu maamuzi yangu sana. Na the good thing ni kwamba anajua Yusuf, nikikanyaga tu hapa, this how he reacts, najua nimekanyaga pabaya.
Anajua hafai kupita
Anajua tu hapa hapa, my friend, this one mimi nitadeal nayo aliko huko mashambani ama alikokote huko, mama, mother in law ameshika strings.
Ako na remote control.
Ni kama Puppeteer, ako na remote control. Na kwambia mama in law anavuta kila kitu kinavyokwenda. Mlikula nini jana? Ai, maharagwe jamani, sitafurisha mtoto wangu shimo. Yani mother in law ndiye anataka kujua shule uliopeleka mtoto, anaikua gharama ya chini, sitaki mnaharibu pesa. Yani, inakuwa jamaa wameniambia vituko, nimecheka sana. Vitu hivyo vyote. Kuna watu pia naambiwa mother in laws ati wakati unanunulia mkeo nguo na unajibu kwa sana tena unanunulia, when you buy your wife a dress, hakikisha pia unanunua cha kujibu kwa mama.
Jamani.
Bure bilashi basi hapana maisha. Inakuwa kazi zito kweli.
Utapata dera imekuwa leso.
Wanakuja na makeke sana wanawake wengine vichachari, yani wanakuja na vitu vituko sana. Mtu labda kwao hakuwa na adabu, mmekutana kwa sababu ya mapenzi. Unajua mapenzi nao yanavuruga kila kitu, yanapagawisha mpaka hata huwezi kuona madhaifu ya mtu wakati so anapokuja hivi, anavyozungumzia mamako ama anavyo muongelea pale inakuwa unaona basi huyu pakitokea mtafaruku kidogo, amepaza sauti, anagombana, anajibizana, amshikia kiuno, then hapo ujua wewe pia unafaa umdhibiti mkeo, umweke katika mipaka.
Yanapagawisha mtu. Unakosawa tu.
Ujue mamangu, this is how you treat her, hivi ndivyo we'll deal with this problem moving forward.
Muonyeshe msondo unachezwaje kabla ya chakacha.
Ukinyamaza tu hivi alafu siku moja nilikuwa sikwambia story, mkeo apiga mamako. Na kuna wanawake nasikia wameolewa katika maboma ya watu, kwenda pakitokea na ugomvi na mother in law, nasikia anapiga mother in law.
Wanamwagiana uji kwa uso.
Anapiga mother in law vibaya sana. Pata mamako amepigwa, yuko hospitali.
Jamani.
Amepondwa. Butala huku Nairobi. Anapigwa,
Bala sapology.
Sapology huku anambia, my friend, kuja nyumbani. What is happening?
Nini?
Mama kwa hospitali.
Ng'ombe imekufa tena. Mnalipigiaga. Mnalipigiaga wakati wa matanga tu.
Oh, wakati wa matanga ndo napigiwa.
Nini? We kuja tu, unajua wapi wangu. Nini? Kuja.
They don't want to tell you what is happening. Sasa unaweza kushika mtu amekufa. Ukienda unapata kulikuwa na World War 3 pale.
Alafu unaona story vile watu wa huko nyumbani unapendaga sana vile wapiga story. Mimi nilikuwa nimetoka sokoni. Nikaenda kwa bucha. Nikaangalia hiyo matumbo, nikasema hii si mzuri, nikaenda nyumbani. Kufika nashangaa vumbi kwa boma haiko vile nakuanga. Sasa nashangaa mbona kiatu moja iko juu ya mabati.
Hiyo ni story anajaribu kusummarize, lakini hiyo inakuchukuliwa.
Tabali.
Sasa unashangaa matumbo na yeye kwenda buchari inahusiana je na vita vilivyotokea?
Nikaambiwa kumbe punde si punde vile nilitoka.
Ghafla bin vu.
Ghafla bin vu wase hapa. Kulikuwa na mtafaruku hapa. Earthquake ilifanyika. Nashangaa nyumba udongo side moja hakuna. Kumbe walirusha shoka, huyu akatupa jembe. Kufika huku, jamani, nashangaa hii nyumba kwani ni mchwa imekula?
Kumbe ilikuwa vita.
Kumbe ni vita bwana. Moja hakuna macho, mwingine amevunjwa makucha, sijui, vitu fani.
Inakuwa kazi. So mambo kama hayo ndio unaweka mipaka ili kuepuka isifike hapo. Na wakati inapofika hapo mama in law na mkeo wameshikana mashati, then hiyo inamaanisha kama mwanaume umefeli kabisa kuset boundaries kati yao. Kama mwanamke unaolewa katika boma la wenyewe, hakikisha unampatia mother in law anachokupa. So mother in law anakuja kuwatembelea, anaingia chumbani, unaona tu hivi bana ameinua pua. Hapendi harufu ya nyumba. Kuna kitu kinanuka kama panya aliyekufa. Ndio ashashika pale mbele. TV anasema kuna vumbi limejaa hapa. Hii nyumba ilioshwa lini mara ya mwisho?
Vumbi.
Unapika kuku hapa, hapana, hiyo kuku haijaiva hiyo. Hiyo ingechomwa kwanza.
Kuku una kwanja ukichinja kuku uwache kwanza dakika ngapi? Kama 34. Ikimalizwa choma choma huko juu. Alafu
Ukisema Sasa wanasema mpe anachokupa. Ukipika hivyo na anasema hajatosheka ama hapendi, mwambie siku moja, basi mama, tukija kwako na wewe utatupikia kuku tuone unavyopika.
Vile unafanya ndio si tuige sasa kama
Ati mama unasema hapa pajaoshwa, chukua kitambaa mpatie mama, mwambie mama basi tupanguzie.
Tupanguze tuonyeshe.
Usiseme kitu, tumia vitendo na uwe thabiti katika msimamo wako. Inasemwa hapo. Kitu cha nne, mwache afanye anavyotaka. Wanasema just let her do her thing. Ili mradi kisiwe cha kukusumbua. Unafaa kujua kwamba mother in law amekuja kuona mtoto wake, sasa mume wako na wajukuu zake, na unafaa kuwapa nafasi yao.
Kabisa. Ah, lakini kisipite pale inakubugudha.
So yeye yataka nafasi na mtoto wake na ABCD. Mtoto umejituliza, umeketi hapo. Kila mazungumzo wanaopiga yao wewe umeingilia na ABCD. Hapana. Wape muda wao pia.
Wana lugha yao moja.
Wana lugha yao moja, wanajuana. Na unajua mother akitoka nyumbani akuja na story nyingi sana. Imekuja.
Unajua kwa hiyo Kisukuma wimbi mwaka ikufanya vizuri. Wewe uchakimbia.
Ma updates.
Haifanyangi vizuri. Inakuwa kwa Kisugua ipane vizuri. Unasikia huyu bibi yako anaelewa kweli? Si unajua hapo alimwaga chifu.
Sasa wewe umeingilia vitu hauelewi.
Umeingilia vitu vya
So that kuna stories wanataka kupiga wenyewe wanajua. Kama mwanamke, fahamu kwamba huu sasa ni wakati wangu mimi kumute, kuwapatia nafasi yao. Jambo la tano, jipe shughuli. Wakati mwingine wewe kuwa wewe, usitake sana kujipendekeza. Kuna mother in laws ambao hata hawawezi kufurahishwa hata ufanye nini. Kuwa wewe.
Unaenda hapo hakuna. Unajaribu iki hakuna. Unafanya nini? Ah, ah, hiyo hapana. Hiyo hapana.
So usijaribu kupretend kwamba wewe ni mtu tofauti. Don't pretend you're somebody else or something else. Be yourself mbele ya mother in law.
Kabisa. Very important.
Kitu cha sita, Mtala, unaweza kutumalizia?
Usichukulie kila jambo ama kila kitu anachofanya kwa uzito. Yani kila kitu kidogo unaona dunia imeisha, dunia inanikarakana. Wakisha kwamba like wakati mwingine unachukua tu vitu like easy kwa sababu unajua labda vitu vile unafanya huko makwao labda ni tofauti na wewe vile ulilelewa ama unavyoweza kuvichukulia kulingana na vile hali na muktadha wa mambo.
So kuna yale mambo ambayo mother in law atasema. Wewe sasa ukichukulia kwa uzito ama personally, then itavuruga uhusiano wenu for good. So vitu anavyosema wewe chukulia kama soga tu, ni stories. Don't take them to the heart. Ile unaona mother in law alisema sijui nini nini ukashikilia.
Wakati mwingine unajua mother in law saa zingine unajua anaweza jisahau akahisi kama wewe bado tu ni mtoto kabisa, kwa sababu
Kweli. Kwa sababu unajua wamezoea, na wanasema once you're a parent, kila wakati unaona unaendelea tu kufanya kazi ya parenting. Hata wewe sasa Mtala unaweza kuwa mtu mzima, lakini kwa mamako na babako wewe bado ni mtoto kwao.
Mtoto.
Hata uwe mzee vipi, Mwenyezi Mungu anijalie nifikie 90 years, kama madhangu yuko hai bado ataniona kama mtoto na vitu kama hivyo.
Mtoto.
So hivyo ndo kazi napiga.
Ile wa huu mtoto ni mdogo sana jama, miaka 67
67. Ati ni mdogo.
mdogo. Nani na usitoke nje ukisikia wabini wakitembea
Wabiriri wa gani?
wale wacha kuruka ruka usiku.
Oh, warogi tunaita malusi.
Haki ni mtoto mdogo bwana. 68.
Ukisema kill her with kindness. Usilipishe mabaya kwa mabaya ama ujinga kwa ujinga.
Kwa ujinga.
Fanya mazuri na kuwa mkarimu. Endapo hutakuwa wa kwanza kuchoka, basi atachoka yeye kukufanyia ukatili.
Ah, tuona huyo mtu jamani.
Kuwa mzuri. So Bwana Mutala, siku moja wewe ni mwanamume, utajipata katika hii situation. Najua hii podi haisaidii tu wasikilizaji wetu, na wewe pia umepata lessons. Unajua mimi ni mzee wa boma, mimi ni mtu nina miaka mingi sana, nina experience ya kutosha na haya mambo. So nikikwambia kitu chukulia kama mhenga. Yeah?
Miaka yako bado tunahesabia kwa viganja, usituweke. Zongea nafikiri hata umefika a half a century.
Mimi Half a century. Aki una vituko. Anyway, imekuwa taadhima sana kupiga hili na wewe nikiwa na mwenzangu Mutala.
Mtala the Voice.
Kumbuka pia kwamba podi zetu hizi zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Jumah Kenya katika YouTube na Twitter, na pia Yusuf Jumah -YJ katika Facebook. Na kwa mwenzangu
Mtala Mkosia the Voice pale Instagram, Mtala Mkosia the Voice pale Facebook, Mtala Mkosia the Voice pale YouTube. Naitwa Mtala the Voice.
na mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.